Right, inakuwaje wanangu wa nguvu, karibuni sana tena ndani ya channel ya kwetu. Tupo katika jiji la Nairobi, katika moyo wa Afrika, na tuko na East African number uno.
Numero uno uno.
East African one.
Numero uno uno uno.
Inakuwaje mzee?
Kilatino wanasema paflie.
Pafle.
E, paflie.
Eh.
Ukiingia sasa huko sasa kwa Wafilipi wanasema rimbe.
Eh. Ah, Rimbe ni Kiluya.
Rimbe. Sasa ni Wafilipi. Ukitoka kwa Wafilipi sasa uingie sasa huko kwa Maspanyola wanasema mrebo.
Eh.
Hizo sasa ni za ndani, hizo huwezi kuzisikia. Unajua wewe ni local boy. Local, locally.
Mimi sina hata passport sina.
Rebro.
Shehe, jana nimekuona kwenye interview una support Winnie Odinga, na wewe kwenye historia yako ambayo tumeifuatilia hujawahi kumsupport mtu akalose kwenye haya mambo ya kisiasa.
Yes. Yes.
Unahisi kwamba Winnie Odinga ana uwezo wa kuchukua uongozi wa chama cha ODM?
Hatuna budi ila kusupport Winnie Odinga. Unapatia point because the future iko kwa mkono ya vijana. The future iko kwa mkono ya vijana. Leo hii tukiambiwa to choose kwenda upande gani, tutaenda kwa upande wa vijana. Kwa sababu gani? Number one, we all know chama cha ODM ilikuwa ni chama ya Raila Amolo Odinga. Unapatia point? Usiaidanganywa ni chama ya watu wote. Chama cha ODM, mwanzilishi na baba wa chama cha ODM ni Raila Amolo Odinga. Unapata? Chama cha ODM ni chama ya Winnie Odinga. Unapata? Kwa sababu sasa baba hayuko. Sasa inatoka kwa baba inakuja kwa mwana. Unapata point? Vitabu vya dini vya Wayahudi inasema huwezi kufika kwa baba kabla hujapitia kwa mwana.
Kwa mwana.
Haikusema hauwezi kufika kwa baba kama hujapitia kwa ndugu. Vitabu vya Wayahudi ambao ni nyinyi mnaisoma, mnasema kwamba mtu yote hawezi mfikia baba kama hajapitia mwana. Mwana ni nani? Mwana ni nani?
Lakini kuna wengine
Mwana ni Winnie Odinga. So the formation ya Winnie Odinga ndo the future ya ODM. Unapatia point? Mimi unajua nimesupport sana wazee mpaka itafika kiwango tena nisiwezi tena nikuja hapa Kenya nianze kusupport wazee. Unapatia point? Mtu wa mwisho mwenye nimemsupport, kiongozi ambao tunampenda, nimemsupport ni kiongozi wetu Yoweri Kaguta Museveni. Hapa Kenya lazima tu support young blood. Na young blood yenye tuna support ni ya Winnie Odinga, Charlene Ruto, George Ruto. Unapata point? Unanipata shehe?
Nakupata.
Charlene Ruto, George Ruto, Winnie Odinga.
George Ruto.
Unapata point? Ikiendelea na young blood na young blood na young blood. Unapata point? Kwa sababu hiyo ndio generation ina take over.
But of course pia pale tu kwa ODM, of course kuna watu ambao wanasema penye wazee hapaharibiki jambo.
Yes.
Wanasema nyinyi vijana wadogo kina Babu Owino, of course Babu Owino pia anataka ile leadership ya ODM.
Yes. Yeah.
Wameambiwa nyinyi kwanza tulieni, tunajua damu yenu inachemka, lakini achieni wazee, maana wazee wana busara ya kukiendesha chama kuliko vijana.
Yes. Yes. Wazee waote ndoto, vijana waone maono, kwa maana vision ni ya vijana, ndoto ni ya wazee.
Maono.
Unapata point? Hatukatai wazee wanafaa kukua, lakini sasa inafika wakati ambapo vijana ndo wanatangulia. Ukienda kwa vita kama wewe umewahi kugrow kwa Wakalenjin, jamii ya Wakalenjin kwa vita wanakuanga na formation ambapo wakienda vita formation wanaipanga. Kuna formation ya wazee na kuna formation ya vijana. Unapata point? Na kwa hiyo formation wazee wanabakingi nyuma kutoa orders, hawatangulii mbele, kwa sababu wazee kazi yao ni kutoa orders, alafu vijana wanafanya. Wazee wakitoa orders uweni, inamaanisha hiyo laana inakuja kwa wazee, lakini vijana wataua, lakini haitakuja kwao, kwa sababu mwenye ametoa order ni mzee. Inamaanisha mzee maisha yake imeshafika mwisho, akibeba laana haina shida naye. Kwa mila ya Wakalenjin kuna kuanga na mshale ambao ukipigwa imebeba sumu ya kobra, imebeba sumu. Yaani mshale tu mmoja ikikukata hata kidogo unafura hivyo unakaa kama tank. Ina sumu. Hiyo mshale inawekwangwa kwa msituni na mwenye anaweka ni mzee. Na hiyo mshale ikitolewa kwa msituni wanapeanga nani? Gumba, mtu mwenye azai, kwa Sababu yeye na mtu yote mwenye azae ni kama kuwa bure tu, yani wewe hauna maana yote. Wewe ni gumba, una lolote.
Neno lolote wala chochote.
Wewe unaitwa kwa Kijaluo longlilo, umeanguka kwa gunia.
Kama wewe hivi.
Unapata point? Kama nani?
Kama wewe.
Sasa wewe mpumbavu kushinda watu wote hii dunia. Sasa huyo gumba ndo anapewa hiyo msaada apige, kwa sababu laana itaenda naye. Ikikosekana gumba, ni mzee ndo anaachilia hiyo msha. Tunasema hivi, the face of ODM ni face ya energetic leaders. Pale kuna Winnie Odinga, kuna Kasmuel, kuna Babu Owino, kuna Sifuna. Hao ni young leaders, lakini pia ama young leaders pia wa tone down, wasitusi wazee. Unapata point? Lakini wao wajue ya kwamba hao ndo wana take over. Unapata point? Na sisi tutasupport young leaders. Kama saa hii mimi si nimekwambia mimi na support Winnie Odinga. Hiyo hata wasiulize chochote. Penye Winnie yuko nitamsupport.
Ndio wewe uko.
Penye utaona Charlene Ruto ndo niko. Penye utaona George yuko ndo niko. Unapata point? Leo hii waweke Winnie Odinga na viongozi wengine, I'll choose Winnie Odinga. Leo hii waweke George Ruto na waweke babake William Ruto, nita choose George Ruto. Kwa hiyo ndo future. Mzee tunamalizana naye second term, aende nyumba,
Aende home kabisa.
Two terms iko. Mzee na wachana naye officially, akishachukua kiti ya two term, niko nyuma ya George Ruto. Cause ama Charlene Ruto. Cause hao ndo future. Vile sasa niko nyuma ya Muhoozi. Cause yeye ndo future.
Ndio future. I get
Unapata point? Mimi niko nyuma ya Muhoozi kwa sababu Muhoozi ndo future president.
future.
Winnie Odinga ndo future. George Ruto ndo future. Winnie Odinga ndo future. Babu Owino ndo future.
Future, I see.
Unapatia point?
Now,
So niko nyuma ya ma future leaders.
speaking of Baba.